Kabisa kumbe wachawi kweli hawa. Ongea kwa sauti, unatokea wapi?
Ulikuwa unatokea wapi?
Liwale.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakwenda nani hapa
Wapi?
Ulikuwa unakwenda wapi? Yaani umetoka Liwale unaenda wapi?
nani Chinongwe.
Wapi?
Chinongwe.
Chinongwe. Na ulikuwa
Kufika kwa pale ulikuwa unampitia nani?
Nilipita tu njia, sijui nilivutwa tu na ile kitu.
Mkono nyosha huo.
Amenyosha mikono.
Huo ndo wake vile vile hivyo.
Mlemavu sio? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Venant Sidi na Mponda.
Unakaa wapi?
Nakaa Liwale, lakini makao yangu makubwa shambani hapo nani Famweti.
Nachingwea.
Shambani.
Mtoto wako anaitwa nani mkubwa?
Mtoto wangu wako Dar es Salaam kule, mmoja anaitwa Getruda, mmoja anaitwa nani Xavier.
Mmoja Xavier. Wako da wote.
Liwale unaishi na nani?
Liwale na mke wangu.
Unaishi na mke wako. Mke wako anaitwa nani?
Lakini amefariki mwaka jana. Ndio maana nimerudi hapa mashambani, ndio najitegemea pale.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya kazi gani?
Si unajua watu tu kwani wakanilazimisha
Ufanyaje?
madawa niende huko.
Nenda wewe.
Uende wapi? Wamekudhalimisha
Watu kina nani?
Huko Chinongwe.
Wamekudhalimisha uende wapi?
Chinongwe.
Uende Chinongwe. Ukafanye nini?
Nikachukue nani
Ongeza sauti, ukawachukue watu.
Yaani kitata kidogo.
Una kitata kidogo. Haya, ukachukue watu. Uwapeleke wapi?
Pelekwe Liwale.
Wapeleke Liwale. Ulifika?
Sikufika.
Ukakutana na nini?
Nikakuta na kitu tu nashuka tu.
Ukajikuta tu unashuka tu.
Na kile tulicho kichoma moto kile ni nini?
Kile ni nyungo, ni ndege, ni ndege ya ushirikina.
Ni usafiri, ndio usafiri wako.
Ndio usafiri wako.
Na mule wanakaa watu wangapi?
Mule naweza kukaa hata 30.
Kwenye kale kanyungo wanakaa watu 30.
Kale akawe vile.
Eh.
Wakati kinaruka kinakuwa kikubwa.
Okay, wewe ulikuwa unaenda kuwachukua watu kule. Unaenda kuwachukua, yani unawafanyaje, unawachukuaje?
Mimi natumwa tu nakachukua wale nawapelekee wenyewe kule.
Unawaua au?
Hata
unawafanyaje?
Wanatumwa tu kazi.
Eh?
Wanatumwa kazi.
Unatuma?
Wanatumwa tu kazi.
Wanatuma kazi. Na watu wenyewe wapo kwenye mambo ya ushirikina. Eh? Eh?
Ndio.
Kwa umeishia njiani.
Sasa wangu ule.
Huyu brother yako?
Bado utanipigia basi mimi naenda hivi.
Haina shida.
Kwa hiyo hii ndio kazi yako. Wewe ndio mchawi mkubwa hapo.
Mimi ni mtumwa.
Wewe mtumwa.
Kwa hiyo hilo mpaka usoni kwa ajili ya nini?
Hiyo mpaka hiyo ni dawa gani?
Wanasema ndio
Usionekane.
Usionekane au ukopeshe wapi?
Usionekane na nani yao kuhusu gari
Hapo ulifunga nini hapo?
Hapa walinifunga
Irizi.
Ili iweje?
Ili ni safari salama.
Mwaka wangapi sasa hivi unafanya hii kazi?
Sasa ni mwaka huu tu.
Mwaka huu. Hapana bwana mzee. Mzee unataka tuanze tena kufanya?
Ukaendesha gari mwaka mmoja.
Ushirikina unajua unapewa na madawa.
Kwa hiyo hao watu waliokutuma unawajua? Hao watu uliowatuma unawajua?
Najua.
Wako wapi?
Liwale.
Wako Liwale. Ndio wanafanya hiyo kazi.
Bobo.
Una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Sio sura mimi. Hapo wengi wananifananisha sana.
Una miaka 65.
Mimi
65.
Andika 06 52 2 67 94.
65 mbona uko hivi? Una miaka 65 kweli? Haya.
94.
Mtaalamu, hebu endelea kumuuliza maswali mengine mtaalamu.
Kuna wataalamu vijana kabisa, nimekubali ndugu yangu.
Wataalamu wasema mabisheo.
Kaka, nimekubali. Inabidi kutafute.
Mkiona kibao kile?
Kwa hiyo
Kibao umekiona?
Nimeona
wewe mchana unaweza kuruka. Mchana unaweza kuruka.
Kwa makini kingefika kile.
Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani kuruka mchana?
Sababu giza lile la wapumbaza watu wale inakuwa haipo.
Mimi namwangalia yeye jinsi anavyoenda.
Alafu mi mtaalamu naona mwisho wangu leo inabidi ukanitengeneze kifo.
Mwisho wako leo. Na umekiona nini? Kifo. Maana uchawi maana yake sio ni mzuri.
Sasa ukanitengeneze kabisa ili niache habari zote.
Umeelewa? Maana yake pale bila mafanda maana yake ulikuwa unakufa. Umeelewa? Bila mafanda maana yake ulikuwa unafanyaje? Unakufa. Na nyinyi mnakutana na vitu vingi.
pamoja na wewe mtaalamu wa kushukuru sasa. Eh?
Dereva atakuwa huyu, mimi nitakaa nyuma, huku kwenye tunapita naye.
Mimi nilikuwa nabisha kumbe wachawi kweli hawa. Za mkono ule amefanyaje?